Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu.
Shalom shalom, ndugu wapenzi, naitwa Apostle Tito Masudi, niko kiongozi wa community wa Hema la Makusanyiko Étoile d'Assignation pale Bukavu, lakini hapa tuko Trondheim, tuko Norway na tunashimamia kanisa naitwa Hema International Church, na leo kwa neema ya Mungu tuko ku Swahili Gospel TV. Nasema tena Swahili Gospel TV na mtumishi wa Mungu Joel, tuko naye hapa Mtrondheim, hatuko Oslo, hatuko wapi, tuko Mtrondheim. Mtumishi wa Mungu amejileta ili ainue kazi ya Mungu, ndio maana lazima tumsapoti mahali kote tumekuwa. Siku ya leo nafurahi sana kwa sababu nina ujumbe isiyo ya kawaida. Nitafundisha, nitahubiri, nitatabiri katika mafundisho. Unajua watu wengi wanawaza kama kutabiri mpaka kusema Bwana alisema, kumbe kuhubiri nao ni kutabiri, kumbe kuhubiri nao ni kusema neno la Mungu. Na mimi natasema kitu moja hivi, niko nanishangaza kabla sianza ujumbe wangu wa leo. Kwa nini kama mtu anatabiri kanisani watu wanashangala? Wewe iko nasema majina ya wazazi yetu, iko nasema majina ya maviatu, iko nasema matatizo zetu, watu wanashangala. Acha nikwambie, unabii haiko kitu ya kushangaza, kwa sababu ni baba ndio kunasema na watoto. Leo hii kama baba yako akasema unashangala kama alisema, maana huko matatizo yenyewe uko nayo. Mtu mwanazoea baba yake kama anaongea, hakuna kitu anaweza ogopa. Hakuna kitu anaweza ona ni vya ajabu kama nasikia mtu anatabiri. Leo hii watu wanafanya unabii inakuwa extraordinary, inakuwa vya kushangaza. Juu ya nini? Watu wamejideconnect, watu tena hawana uhusiano na Roho Mtakatifu. Wakati Roho Mtakatifu anasema, watu wanaogopa, watu wanashangala. Haiko vya kushangala. Roho Mtakatifu ni baba yako, Mungu ni baba yako na wewe ni mwana. Ni kusema mfano mtoto ampiga mikate, mtoto wa mpiga mikate akaanza na mikate inakuwa ya ajabu kwake, maanake kichwa yake inakuwa inaanza shuka akili. Imagine baba yako anapiga mikate, kisha we mtoto wa mpiga mikate unaanza na mikate inakuwa ya ajabu. Ni kusema kuko shida kama mtoto. So nataka kuambia hivi ndugu yangu, usiwe na uoga. Mungu anasemaka katika mahubiri, katika unabii, usivifanye vimekuwa vya hatari hatari. Mungu ni baba yetu na akasema lazima tusikie. Na ndio maana kwa Ufunuo anasema katika kitabu ya mwisho anasema, na aliye na masikio ya kusikia na asikie neno yenye Roho anayoongea na makanisa. Ni kusema siku tuko naishi hizi ni wakati Mungu atasema tena zaidi. Roho wa Mungu atasema tena zaidi na watu, wanabii watatabiri. Katika kitabu ya Yoeli inasema, Joeli shairi yake wa pili inasema, wakati wa mwisho Mungu atashusha roho yake kwa kiumbe vyote. Wa binti zenu, watoto wenu watajaa Roho Mtakatifu, watatabiri, wataona maono makubwa, na wazee wataota ndoto. Tuko wakati wa mwisho, lazima tuwe connection na Mungu, tuwe na connection na Mungu, tuwe na uhusiano na Mungu, kwa sababu Mungu atasema na sisi. Na unabii haitakuwa tena vitu vya kuogopesha. Unabii haitakuwa vitu vya kushangaza tena, kwa sababu tutaelewa sauti ya Mungu na masikio yetu itakuwa ya kusikia. Haleluya. Acha nikwambie kitu moja ndugu yangu mpenzi. Katika maisha yako, wakati unapenda kuwa na imani, lazima kuwa na kusikia. Imani inakuja kwa kusikia. Warumi 10 diseti inasema imani inakuja kwa kusikia neno la Kristo. Leo tunapenda tukomae kama Wakristo. Leo tunapenda tuendelee mbele kama Wakristo. Tufanye vitu vya ajabu kama Wakristo, lakini hatuna muda ya kusikiliza sauti ya Mungu. Hatuna muda ya kwenda makanisani. Tumekuja Ulaya, hatuna muda, tuko busy. Maneno ya Mungu inakuwa nyuma, maneno ya Mungu inakuwa aeteripo, nitaifanya kisha baadaye. Twende kanisani, ningali kwanza mjimu, nindaenda kesho, siku ingine, sina muda. Biblia inasema nini? Inasema wakati utakula na kushiba usimsahau Mungu. Lakini wengi leo wanamsahau Mungu, kuanzia Afrika mpaka kwa Ulaya. Tunafika wakati yenye Roho Mtakatifu anatashimamisha wa baba, anatashimamisha wa mama na wadoda, badada bakaka watashimama ili watabiri, Wahubiri neno la Mungu, waseme injili ya neema. Na kuhubiri na neno la Mungu haitakuwa tena inaogopesha, kwa sababu itakuwa sauti ya Baba anayesema na watoto yake. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu atakupatia nguvu, mama yangu, maliko tumekuwa. Usivunjike moyo. Roho Mtakatifu atakupatia maneno. Roho Mtakatifu atakupatia ushujaa. Tunafika wakati wa mwisho, lazima tuhubiri injili ya uzima na neema ya Yesu Kristo itakuwa juu yetu. Neno la Mungu tunasoma leo katika jina la Yesu. Tungali tuna theme yetu ya upendo wa Mungu. Biblia inasema katika Mwanzo shairi ya kwanza mstari wa pili inasema nini? Na dunia ilikuwa haina uso. Oh my God. Hallelujah. Nilisema niko naongea neno la Kristo, ninaingia katika ufunuo. Na dunia haikukuwa na uso. Ya pili, kulikuwa giza katika uso wa dunia. Oh, hallelujah. Na kitu kinanishangaza ni nini? Roho wa Bwana alikuwa juu ya maji. Sikiliza. Wakati Roho wa Mungu anasemeka ya kwanza mu Biblia, wakati wanasema about Holy Spirit, wanasema Holy Spirit wakati shida inaonekana. Oh, upendo wa Mungu bandugu, upendo wa Mungu ni pendo. Niko nasema na niko na répéter dunia mzima. Mungu tulimwamini ni Mungu wa upendo. Niko naongea na niko na répéter, nasema Mungu tuliyemwamini ni Mungu wa upendo. Yesu Kristu ni Mungu wa upendo. Hakukuja kuhukumu watu, lakini alikuja kuwaokoa. Kwa nini makanisa watu wanaogopesha watu? Kwa nini makanisa leo watu hawapokee watu? Kwa nini kanisa iko pale kupokea watu? Acha nikupatie ushuhuda ya maisha yangu. Niko na mtoto wangu mmoja ananifuata wakati nahubiri kwenye ma Facebook na kwenye ma TikTok. Yule kijana alikuwa mumagange pale Amerika. Ni kijana alikuwa na mavuta mabangi na makokaini. Alikuwa anatembea na mabunduki, ni ajabu. Siku moja hivi niko nahubiri kwenye Facebook, kumbe alikuwa ananifuata kwenye gari. Akasikia injili niko nampatia. Akasikia neno la Mungu la neema, neno la Mungu ya upendo. Mungu ni pendo. Mungu yuko pale juu kuua watu. Mungu yuko pale juu kuharibisha maisha ya watu. Mungu yuko pale juu upotee. Mungu yuko pale juu uokoke na upate uzima wa milele. Ndio mpango ya Mungu. Tuache kuogopesha watu. Kijana akasikia neno la Mungu, kupita kaniita. Akamwambia, Apotre Kaoli, niko Amerika. Na sasa niko nakufuata, niko mugari yangu. Nasikia injili unahubiri, sijawahi kusikia injili ya upendo kama na hii. Kumbe Mungu anapendaka watu. Naambia mtoto wangu, Mungu anapendaka watu. Anatuonyesha ile kitu mu John 3, Jean 3:16, Yohani 3:16, alipenda dunia. Na ile dunia ni banani? Ni watu ya zambi. Si watu ya zambi ndio Mungu alipenda. Na akatuokoa, akatupatia uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Jean chapitre 1 verset 12, Yohani 1:12 inasema ukamwamini Yesu, ukampokea Yesu, anakupatia mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Na kitu ya pili, anakusamehe zambi ya kale inapita, mambo yote yamekuwa mapya. Haleluya. Kijana akafurahi ndani ya gari, akasema, Apotre Kaoli, nifanye nini basi? Nikamwambia, wewe tafuta mkartie yako kanisa, wende uambie kama uliamini Yesu kwenye mtandao, ulisikia Apotre Kaoli anahubiri, ukamwamini Yesu kama Bwana Mwokozi na ukaenda kanisani. Huyo kijana alikuwa na powerful, iko na energy, akasema mzee, hii dimanche niko nenda kanisani. Kwa kweli nakaenda kanisani. Kufika kanisani, kwa sababu kanisa walifundisha watu wa kwamba wenye uko makanisani ni watakatifu, kumbe ni bongo na ni unafiki. Watu wote biko makanisani ni kama biko mugaraji. Wewe mwenyewe kuna huko kanisani, kazi yako ni kuhukumu watu. Kazi yako ni kusema huyu hastahili, huyu ni mbaraga, huyu ni mlevi, huyu ni mvuta bangi, huyu hayaokoka mzuri, huyu angana kunywa mapombe, angana vuta makokaine, huyu angali nazini, apashe kwa mwe kanisa, kanisa yetu ni watakatifu. Hakuna kanisa ya watakatifu mwa hii dunia. Kanisa ya watakatifu ni ce qu'on appelle le corps du Christ, mwili wa Kristo. Ni kusema ni wale wa Kristo wote dunia mzima wenye walimwamini Yesu na kumpokea ndio wanafanya kanisa ya Yesu. Ile kanisa yako uko nayo haiko kanisa ya Yesu. C'est ce qu'on appelle l'église locale. Ni kanisa locale.
Yenyewe inaweza kuwa Bergen, inaweza kuwa Oslo, inaweza kuwa Trondheim, inaweza kuwa Amerika, inaweza kuwa Canada, inaweza kuwa Bukavu. Ile ni makanisa, lakini kanisa ni moya ya Kristo. Wale wamesafishwa na damu ya Yesu, wale wamesamehewa na Mungu, wamepokea uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Lakini leo watu washakuwa wana judge watu makanisa. Leo watu wanakuwa wanakuangalia, unajiuliza nindarudia tena mwe kanisa ama ai? Juu wenyewe biko ndani wanajifanya batakatifu kushinda Mungu, na habiko tayari kupokea watu wenyewe wanakuja ili wabarikiwe na badilishe maisha yao. Kanisa ni garage. Nasema tena, kanisa ni garage. Na huwezi ona gari iko sawa, iko mgaraje ya kuwaka. Shi bote tunaenda makanisani ili tutengenezwe. Paulo anasema ya kwamba tupigane kama tuko napiga ngumi hewani. Bandugu, shi bote tuko makanisani, tuko natafuta perfection, tunatafuta usawa, tunatafuta Mungu atujenge, Mungu atutakase, Mungu atutengeneze, tukue safi. Wakati wa parapanda utalia, tukue tayari tumulaki Yesu mbinguni. Njoo kazi ya kanisa. Kanisa iko pale kuhukumu watu. Wewe unavala pantalo singie humo. Wewe uko na marangi ya makucha singie humo. Wewe uko na makabelo iko fasa kuingia na makabelo humo. Wewe unavala jipe ya mfupi upashe kuya hapa. Wewe vraiment uko na matatuage upashe ingia mkanisa. Wewe uko na madread na malocks, atupendake watu ya vile hapa. Kanisa haiko ya baba yako. Kanisa haiko ya tate yako. Kanisa haiko ya jamaa yenu. Kanisa ni ya Kristo Yesu. Na Biblia inasema mu Yohani 3:17 ya kwamba Mungu alileta Yesu mwa dunia ili aokoe dunia, hapana kukuya kuhukumu dunia. Kwa nini unataka kufanya mhukumu wa dunia? Kwa nini unataka kufanya watu kuhukumu makanisani? Kanisa iko pale kupokea watu, sa vile garage, kupokea benye matala itumike mzuri, benye gira itumike mzuri, benye frein haitumike mzuri, benye no carburateur itumike mzuri, électronique ilishakufa, electricity haitumike mzuri. Njo kazi ya kanisa. Mapine haitumike bien, lazima kuitengeneza. Njo kanisa. Tuko makanisani juu ya nini? Kanisa tuko makanisani juu ya nini? Juu ya kutengenezwa. Juu ya nini? Juu ya kutengenezwa. Na tutatengenezwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu. Kijana wangu akaenda kanisani pale Amerika. Kuingia mkanisa, watu yote walimwangalia na jicho. Wakamwambia tu, hapa iko fasi yako, huku mtu wa zambi. Anasalimia Bakristo, Bakristo walikuwa wanamkimbia. Juu alikuwa na malocks na matatouage mengi kumwili. Wakamwogopa, wakasema hapana, hapana, hapana. Akaniita akaniambia, Apostle, mbona ulinituma mkanisa? Watu wa kanisa wanashindwa kunipokea. Watu mingi wanapenda kuokoka leo, lakini watenda mkanisa ya wapi? Ndani ya kanisa watu wanahukumu sana watu. Watu wanapenda batumikie Mungu. Watu wanapenda bajitoe ndani ya Kristo. Watu wanapenda bajazwe Roho Mtakatifu. Watu yuko tayari ya kwenda mbinguni, lakini shida ni moja, makanisa zetu zina shida kwa sababu hazijazwe na Roho Mtakatifu. Hazijazwe na Roho Mtakatifu. Bali ya Roho Mtakatifu ijaze, bali Roho Mtakatifu iongoze makanisa. Leo inakuwa ukabila, inakuwa politike, inakuwa vya mulima ganyuko, inakuwa vitu vyenye havina maana, vitu vya kimwili. Lakini makanisa zikitembelewa na Roho Mtakatifu, zikaongezewa na Roho Mtakatifu, zikajazwa na Roho Mtakatifu, zitaelewa kitu moya. Dunia ilikuwa haina uso, ilikuwa ndani ya giza, na pale ndio Roho Mtakatifu akaonekana ya kwanza. Mahali hakuna uso mzuri, mahali giza iko, mahali dunia ina uso mzuri, pale ndio Roho Mtakatifu anaonekana. Na Roho Mtakatifu anaonekana juu ya nini? Juu ya maji. Juu ya nini? Juu alete uzima, juu alete mabadiliko, juu alete furaha, juu alete wokovu, juu alete utakaso, juu alete maendeleo. Roho Mtakatifu kazi yake ni kubadilisha watu wenyewe wana uso, wamejaa na giza. Kazi ya Roho Mtakatifu ni kuwabadilisha. Na Biblia inasema kama dunia haikukuwa na uso. Haleluya. Na wakati tunaona dunia, mimi naona watu, la terre, dunia, ardhi, tunaona ni alama ya mwanadamu, kwa sababu Biblia inasema kwamba Mungu alikamata udongo akaujenga na akapumua pumzi, na mwanadamu akapata uzima. Haleluya! Mwanadamu akapata uzima, lakini alitokea kwa udongo. So udongo haikukuwa na uso, Leo ndugu yangu, maisha yako kama vile udongo, kama vile ardhi, kama vile dunia, maisha yako haiwezi kuwa na uso. Uko ndani ya magonjwa, zambi zinakutesa, unapigwa na mapepo, vitu unakamata viendelee, watu wanakurudisha nyuma katika maisha, marafiki wamekuacha, bandugu wamekutupa, lakini nakwambia maisha yako inaonekana haina uso, umejaa na giza, giza ndani ya maisha yako, una mastress, uko na madepression, vitu haviendeke, una kichwa na kuluma, hauone njia ya maisha, vitu vinakuwa giza. Lakini nataka kuambia pale ndio Roho Mtakatifu anapendaka. Haleluya! Sisi tunahubiri injili ya neema, sisi tunahubiri injili ya upendo wa Mungu, sisi tunahubiri injili ya kuonyesha kama batu ni Mungu ni upendo, kama watu wanahitaji Mungu, watu wanahitaji kusamehewa dhambi, na ile kusamehewa dhambi ni kazi ya Mungu, kwa sababu kuna utofauti ya Ukristu na dini. Ukristu ni Mungu ndiko natafuta mwanadamu. Nisikilize mzuri, Ukristu haiko mtu ndiko natafuta Mungu. Kutafuta Mungu ni dini, kutafuta Mungu ni masheria. Utampenda Mungu kwa roho yako yote, utampenda Mungu kwa nguvu zako zote, utapenda Mungu kwa nafsi yako yote. Ile ni dini, haiko Ukristo, haiko ndio ufunuo ya injili ya neema, injili ya Roho Mtakatifu. Mwanadamu hawezi penda Mungu, c'est impossible, haiwezekani. Mwanadamu hawezi penda Mungu kwa nguvu yake yote na ukasema ndio uko mnafiki. Mwanadamu hawezi penda Mungu kwa roho yake yote na ukasema unaifanyaka uko hypocrite. Mwanadamu hawezi penda Mungu kwa nguvu zake zote na akasema anaifanyaka ni unafiki, kwa sababu mwanadamu kazi yake ni madhaifu kila leo. Kumbuka Mungu anasema nini? Biblia inasema Mungu akajuta kwa kuona aliumba mwanadamu. Kama Mungu anaweza juta juu ya kuumba mwanadamu, sisi ni wanani tujute juu ya madhaifu yako, matabia yako mabaya, masemi yako mabaya na madhaifu kunatuonesha? Kwa nini sisi tusiwe na mashaka? Kwa nini roho isitulume kwa ajili yako? Kwa sababu muumbaji wako kwanza yeye alijuta kwa sababu alikuumba. Ukristu ni Mungu anatafuta mwanadamu. Mwanadamu uko wapi? Adam uko wapi? Njoo Ukristo. Adam uko wapi? Adamu anasema baba, niko uchi. Mungu anamwambia nani alikufundisha mambo ya kusema uko uchi? Mbona tangu tuko na wewe katika bustani ya Edeni sijawahi kukufundisha neno inaitwa kuvaa utupu? Nani alikufundisha? Iko kama uko na mtoto wako anaongea Kiswahili, unasikia anasema Kishinwa, utajiuliza hii Mandarin ndio kunasema ulitoshea wapi? Ni kusema ulipata mwalimu mwingine akakufundisha vitu. Sikiliza sasa, dini ikatuma Adamu akaenda kujificha ndani ya nini? Ndani ya majani. Akajificha na majani. Baada aseme baba, mie huyu nilikosa. Akaenda kujificha na majani, na mke wake hivyo hivyo. Ni kusema watu wengi bali wakubali mwaliko ya Roho Mtakatifu, wakubali mabadiliko ya Roho Mtakatifu, wakubali upendo wa Roho Mtakatifu, wanajificha makanisani na wanaishi kama Wakristu, lakini kwa kweli hawiko Wakristu, wamejificha majani. Wana matabia mbaya, wana maneno mabaya, ni wachawi, ni walozi, ni makahaba na walozi. Lakini shida ni nini? Wanajificha makanisani, na wale wale njoo wakwake tayari kupokea Wakristu wapya kanisani. Ni wale wale ndio wanakuwa na hiyo nguvu ya kuhukumu wengine. Ni wale wale ndio wanakuwa pale kushota vidole watu wengine. Angalia, niko naongea juu ya dini. Dini ni mwanadamu anajifunika, ni mwanadamu anapenda kupendeza Mungu kwa nguvu yake, ndio la religion, ndio dini, na haiwezekani. Na ndani ya dini kuna unafiki, kitu ya kwanza. Na ndani ya dini kitu ya pili kunakuwa kuchongeana, kila mtu anajiona bora kuliko mwingine. Ulikula tunda, mtu wa dini anasema haiko mie, ni mwanamke ulinipatiaka ndio alinidanganya. Mwanamke ulikula tunda, haiko mie, ni nyoka ndio alinidanganya. Ni kusema watu wenyewe iko ndani ya madini, watu wenyewe wapendi kuongozewa na Roho Mtakatifu, watu wenyewe wapendi ufunuo ya neema ya upendo wa Mungu, wanabakia makanisani, lakini wanabakia kushotana vidole. Ule ni angali mlevi, ule angali mpagani, Ule angali mtu mchafu, ni muuaji, ni mulevi, na wale wote biko mubustani ya Edeni. Haiko mie ni mwanamke, haiko mie ni nyoka, na watu wanajifunika majani, wanawaza kupitia nguvu zao ndio watajifunika na wataepuka zambi. Wanawaza kwa nguvu zao wakavala majani ndio watakuwa safi mbele ya Mungu. Bandugu, nilisema na niko nasema, injili ya neema ni injili ya kuonyesha kama Mungu ni upendo, na injili ya sheria inafanyaka watu wanafiki, inafanyaka watu wanafiki. Leo watu ni wahipokriti. Kwa nini? Jua waachie Roho Mtakatifu wakati ya kuwabadilisha. Roho Mtakatifu ana nguvu ya kubadilisha maisha yako mama. Achilia Roho Mtakatifu aguse maisha yako. Achilia Roho Mtakatifu akujaze leo. Achilia Roho Mtakatifu aingie katika maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, sitaweza bila wewe. Maisha yangu haina uso na ya pili iko ndani ya giza. Nahitaji msaada yako, uniletee uzima na baraka. Nataka nikwambie Bwana ya kwamba injili tuko nahubiri ni injili ya upendo wa Mungu. Mungu ni upendo. Mungu ni upendo. Mtu asikudanganye. Zambi zako zinaweza kusamehewa. Zambi zako zinaweza kusamehewa katika jina la Yesu Kristo. Mabaya yako inaweza samehewa. Wewe tu jishimame yako, mwamini Yesu kama Bwana Mwokozi, atakupatia uwezo ya kufanyika wana wa Mungu ama mwana wa Mungu. Jina lako litaandikwa katika kitabu ya mwana kondoo wa Mungu. Bandugu wapenzi, utapata uzima wa milele. Biblia inasema wale wote walimwamini Yesu wana uzima wa milele. Hapana watakuwa nayo, wana uzima wa milele. Ni kusema wale wote wamejazwa Roho Mtakatifu, wale wote wamebadilishwa na Roho Mtakatifu, wale wote wamefunguliwa na Roho Mtakatifu hapa duniani wanaanza maisha yao ya milele. Hautaanza maisha milele mbinguni mwanzangu, hautaanza maisha milele mbinguni. Maisha ya milele utaianzia mwa hii dunia, kwa sababu ulimwamini Yesu na akakupatia uwezo wa kufanyika mwana wa Mungu. Ndugu yangu, mwachie Roho Mtakatifu nafasi. Watu wengi wanaishi ndani ya mastress leo. Ni Wakristo lakini wanajidroge, ni Wakristo niko mu depression, ni Wakristo niko mu mastress. Juu ya nini? Awachie Roho Mtakatifu nafasi. Tunda ya Roho Mtakatifu ni furaha. Hawana furaha. Unahitaji furaha ndugu yangu maisha, na nani atakupatia furaha? Ni Roho Mtakatifu. Ita Holy Spirit, alika Roho Mtakatifu ndani ya maisha yako. Mwambie Roho Mtakatifu, nahitaji unipatie furaha, nahitaji unipatie uso, nahitaji unifukuzie giza ndani ya maisha yangu. We mwenyewe hautaweza kitu, uko mwanadamu na mwanadamu ana nguvu, mwanadamu ana uwezo, mwanadamu ana mamlaka ya kubadilisha maisha yake. Hapana, ni Roho Mtakatifu ndio ana ile nguvu. Mwalike, mwambie Roho Mtakatifu, niondolee mabaya na ni Bwana, hii mabaya niko nao miaka na miaka, leo nataji unibadilishie. Na Mungu Roho Mtakatifu atakusaidia, kwa sababu Mungu ni upendo. Mahali kote mko na wasalimu katika jina la Yesu. Naitwa Apotre Timothée Kaoli, niko responsable ya communauté inaitwa Temps d'Assignation, niko représentant légal na hapa Trondheim nashimamia kanisa inaitwa Hema la Makusanyiko International Church. Mungu awabariki. Mnatufuata hapa ku channel ya Powerful Power Energy inaitwa Swahili Gospel TV, na tuko Trondheim. Tumepata neema kutembelea na mtumishi wa Mungu Bjorn. Mubarikiwe katika jina la Yesu. Usisahau kitu moja, achia Roho Mtakatifu atawale maisha yako. Waefeso 5:18 inasema usilewe na mvinyo, kwa sababu ndani mwake kuna vita, kuna fujo. Na ingine maandiko nasema ndani mwake muna uzinifu, lakini ujazwe na Roho Mtakatifu. Oh, haleluya! Roho Mtakatifu akujaze ndugu yangu, Roho Mtakatifu akusaidie. Utajikuta unaenda penda wenzako wa Kristo, utajikuta unaenda samehe makosa na dhambi, utajikuta unaenda pokea watu wengi unakowaleta kwa Yesu. Juu ya nini? Umejaa na Roho Mtakatifu. Furaha yako haitakuwa juu kuna gari, furaha yako haitakuwa kwa sababu kuna pesa, furaha yako haitakuwa kwa sababu umeolewa ama umeoa ama kuna watoto. Furaha yako itakuwa kwa sababu Mungu, furaha yangu ni Mungu, nguvu yangu ni Mungu, maendeleo yangu ni Roho Mtakatifu. Mungu awabariki katika jina la Yesu Kristo, amen.
Wa baraka.
Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.